Wabarakatuh. Ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa mkoa kwa miezi mitatu iliyosomwa tarehe 4 mwezi wa 7 2021. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Mwanza na wajumbe na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza, hii ni taarifa kuhusu usimamiaji na utekelezaji wa mpango kazi wa mkoa kwa miezi mitatu kwa wilaya ya Sengerema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 2021 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021. Hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021, yaani wiki 12 ya utekelezaji wa mpango kazi huu ilikuwa ikiwa utekelezaji wa mpango huu umekamilika kwa miezi mitatu iliyowekwa. Utekelezaji katika ngazi ya wilaya na kata zote za BAKWATA wilaya ya Sengerema. Michango ya viongozi wa wilaya. Baraza la Mashehe la wilaya. Baraza la Mashehe la wilaya linaundwa na wajumbe 7 kwa sasa. Lengo la mpango kazi huu ilikuwa ni kwamba hadi kufikia wiki 12 ya utekelezaji wa mpango kazi huu, mchango wa wajumbe wa baraza la mashehe ilikuwa ifikie shilingi 42,000, lakini hadi sasa siku ya taarifa hii tumeweza kupata Tanzania shilingi 33,000 kutoka kwa wajumbe wa baraza la mashehe wilaya kama inavyoonekana kwenye maelezo yaliyoambatanishwa na taarifa hii. Kwa maana hiyo, baraza la mashehe lina deni la shilingi 9,000 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 12 ya mwezi wa 6 2022. Mpango kazi huu katika utekelezaji wa wajumbe wa baraza la mashehe ulitekelezwa kwa asilimia 78.5. Halmashauri ya wilaya, wajumbe wa halmashauri ya wilaya. Halmashauri ya wilaya kwa sasa inaundwa na wajumbe waliopo 16 kwa sasa. Lengo la mpango kazi ilikuwa kwa wiki 12 utekelezaji wa mchango ulikuwa ufikie shilingi 96,000, lakini hadi siku inasomwa taarifa hii kiasi kilichokusanywa shilingi 77,000 kutoka kwa wajumbe wa halmashauri ya wilaya kama inavyoonyesha kwenye maelezo yaliyoambatanishwa katika taarifa hii. Kwa maana hiyo, asilimia ya wajumbe wa wilaya ina deni la shilingi 19,000 hadi tarehe hii ambayo ni wiki ya 12 ya mpango kazi huu. Utekelezaji wa wajumbe wa halmashauri ya wilaya umetekelezwa mpango huu kwa asilimia 81.1. Mawasilisho kutoka kwenye kata. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Sengerema kwa sasa linaundwa na kata 14 zilizo hai. Hivyo basi mpango mkakati huu ulilenga kutekelezwa katika kata 14. Kwa maelezo na maelekezo ya mpango mkakati huu kilikuwa ni kwamba kila kata itaweza kuwasilisha wilayani shilingi 180,000 kwa shilingi 15,000 kwa kila wiki, ambayo ni sawa na shilingi 180,000 kwa wiki 12 za mpango huu. Hivyo basi wilaya ililenga kupokea kiasi cha shilingi 2,520,000 kutoka katika kata zote za wilaya ya Sengerema.
2,500,000.
2,520,000. Fedha zilizowasilishwa ni kama ifuatavyo. Kata ya Sengerema mjini mpaka siku inasomwa taarifa ilikuwa imewasilisha shilingi 165,000. Siku hiyo wakakamilisha shilingi 15,000 ikawa 180,000. Kata ya Kijiweni shilingi 114,000,
Twende taratibu, twende taratibu. Kijiweni.
114,000.
Sawa.
Kata ya Nyehunge shilingi 75,000.
Sawa.
Kata ya Nyakalilo 103,000.
103,000.
Ndio.
Sawa.
Kata ya Kamanga 122,000.
Sawa.
Kata ya Buliaheke shilingi 42,000.
42,000.
Ndio.
Sawa.
Kata ya Kome shilingi 40,000.
Sawa.
58.
58. Sawa.
Kata ya Kasenyi shilingi 12,000.
Sawa.
Kata ya Nyatukara shilingi 11,000.
11,000. Sawa.
Kata ya Busisi 0. Katunguru 0 na kata ya Kagunga
Magunga 0.
0. Mpaka siku inasomwa hii taarifa.
Sawa. Twende.
Fedha zilizokusanywa jumla katika wilaya shilingi 77,000 jumlisha 42. Mawasilisho katika kata ni 742,000
Sijaelewa zinakusanya kwenye wilaya,
shilingi 77,000 wilayani jumlisha baraza la mashehe 42,000.
wilayani hapo. Ndio.
Kutoka katika kata ni shilingi 742,000.
Kata 742,000.
Ndio.
Ndio.
Jumla ya makusanyo ni shilingi 863,000.
Sawa.
Matumizi,
Matumizi.
mawasilisho ya kila wiki mkoani 240,000 kwa miezi miwili. Malipo ya shehe wa wilaya shilingi 100,000. Matumizi ya ofisi shilingi 78,000. Baki shilingi 465,000.
Sawa.
Mheshimiwa Shehe, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Haya wajumbe, tumefaulu, tumefeli? Tumefeli. Nani wa kulaumiwa?
Kata zote.
Inua mkono, unatoa maoni yako. Nani wa kulaumiwa? Unaitwa nani?
Habibu Joseph,
Habibu? Habibu Joseph, unatoka wapi?
imamu wa Bukoko.
Sawa.
Wakulaumiwa ni kata ambazo hazikushiriki kikamilifu katika mpango, ambazo pengine zina zero kabisa, hazikuchangia chochote.
Asante. Mnakubaliana naye jamani? Tunakubaliana? Kwa hamna haja ya mjadala mrefu. Sasa ukiwa unasafiri unakwenda, ukikutana na ukuta ndio unakaa chini unalia, unaweka mikono kichwani, au unatafuta mbinu za kuruka ukuta au kupita pembeni au kufanya namna gani? Unatafuta mbinu. Sasa tunakubaliana wote hapa askari? Nauliza tena, wote askari? Sasa makubaliano ya mkutano mkuu wa mkoa, tumekubaliana hizi fedha 465,000 zisiletwe mkoani. Tuko pamoja? Hizi fedha ifunguliwe akaunti ya mradi wa hospitali. Kwenye hiyo akaunti ziwekwe hizi fedha.
Swali langu kwa viongozi, akaunti ya hospitali ipo?
Tuna akaunti ya wilaya, yaani jumla tuna akaunti mbili, tuna akaunti ya wilaya na tuna akaunti ya mpango kazi, lakini zote za wilaya.
Ya mpango kazi ni ipi? Ndio ile mnataka changa elfu elfu.
Elfu elfu.
Sawa, tuache hiyo. Maelekezo yetu sisi tunataka akaunti ya hospitali.
Ya hospitali hatujafungua.
Hamjafungua. Kamati ya ujenzi ipo?
Kamati ya ujenzi hatujaunda.
Tunataka tuunde hapa. Tunataka watu watano. Kwa formula tuliyokuja nayo kule, tumekuja na kwamba wenye viti wa kata ni wajumbe wa kamati ile. Kwa hiyo tunaweza tukachagua kata kati ya 3 mpaka 4. Tunakuwa na watu wanne ambao ni wenye viti wa halmashauri za kata. Halafu shekhe wa wilaya na mwenyekiti wana uwezo wa kutafakari na katibu, nani wanayemuona Sengerema anaweza kutufaa ndani ya hiyo kamati? Sababu Sengerema tuna madaktari, tuna vijana wetu wataalamu. Mimi pale mkoani kwangu nimeweka daktari ndio mwenyekiti wa mkoa. Lakini hapa pia mwenyekiti mzee Mchwa mpaka na wazee wa mji hapa wanaweza wakaona kuna mtu mahiri awemo kwenye kamati. Sio lazima elimu tu, kuna mtu mwingine hamasa yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Hamasa yake, ushawishi wake kwenye jamii. Na sio lazima yeye mwanaume, hata mwanamke. Yaani hao watu 7 au kati ya 5 mpaka 7. Tunataka tuwapate leo hapa majina yao. Kwa hiyo naomba majina ya wenye viti wa kata karibu 3 ambazo mnaona wanaweza kuingia kwenye kamati, naandika hapa niondoke nayo. Mwenyekiti wa kata gani mnamuona anafaa kuingia kwenye kamati ya ujenzi? Hatupokonyi mamlaka ya halmashauri. Tunachotaka halmashauri hii iendelee kusimamia kazi yake, kwa sababu hao halmashauri ndio watendaji. Lakini sasa hili jambo limekuja katika sura nyingine, sura ya kimkoa. Msoleni Mtume. Lazima mkubaliane na huu mwongozo. Ila viongozi wa wilaya, kama mna kitu naweza kuniuma sikio, niache utaratibu huu, mnaweza mkaniambia.
Hapana, tuendelee nao.
Tuendelee. Tunataka viongozi watatu wa kata. Kata mbalimbali, sio lazima iwe Sengerema mjini. Wenye vitu wale wa halmashauri, karibu.
Nilikuwa napendekeza mwenyekiti wa kata ya Nyehunge
Anaitwa nani?
Hussein Kapemba.
Huseni Kapemba. Jamani mnasemaje, amepita huyo?
Mwenyekiti.
Amepita?
Amepita.
Mwenye anakuwa mjumbe wa hospitali. Wa pili, mwenyekiti wa pili au katibu. Mnayemwona mtu kati ya mwenyekiti au ni imara, anaweza kukimbiza, anaweza kwenda na hili jambo kama lake, asilifanye kama jambo la pili. Sasa hivi tumeamua hii miaka miwili tutamalizana. Ni kama vile kama yuko shehe wa kata ya Busisi, naomba asimame. Shehe wa kata ya Katunguru ni nani?
Ana udhuru shehe wa kata ya Katunguru, ana udhuru, amefiwa na mjomba wake.
Ana shehe wa kata ya Kagunga ni nani? Shehe wa kata ya Kagunga
Yuko anaitwa Majaliwa hajafika hapa.
tumetengua uteuzi wake. Shehe wa kata ya Kagunga, bora msemi, tumetengua uteuzi wake. Hawezi miezi mitatu Kagunga haijatoa hata sifuri. Huyu wa Katunguru tunamsamehe kwa sababu ni msiba, lakini atoe maelezo wilayani kwa nini hakuchangia wala hakusimamia. Huwezi kusema hakuna. Ukisema hakuna, maana yake na wewe shehe wa kata hukutoa. Kama shehe wa kata angetoa kwa miezi mitatu tungepata shilingi ngapi jamani? 6,000.
6.
Msoleni Mtume. Niko sawa au nakosea?
Uko sawa.
Maana kama shehe wa kata angetoa huyo Kagunga, tungeziona shilingi 6,000 zake. Hapo akaja akasema jamani, kule Waislamu hawataki. Kwa natoa mimi 6,000 zangu hizi hapa. Kwa hiyo tumetengua. Labda niambiwe vinginevyo. Huyu shehe wa kata ya Busisi mmesema udhuru wake?
Shehe wa kata ya Katunguru amepata msiba.
Busisi yuko wapi?
Hayupo.
Tumetengua. Kama yuko shehe wa kata ya Busisi tumefuta uteuzi wake.
Sio shehe wa kata, mkitoka hapa kamwambieni shehe wa mkoa katengua. 500 jamani. Tunaweka vocha shilingi ngapi?
2500.
Halafu tunataka kujinusuru jamani. Hamkuona juzi wenzetu wa Kristo wanasema mbele ya rais, alafu tunaendelea kumkumbatia.
Hapana.
Kwa hiyo hao watu watatu, Busisi, Katunguru, Kagunga. Nimetengua uongozi wa Busisi, nimemtengua huyu wa Kagunga. Labda nipewe maelezo tofauti na mwenyekiti na shekhe. Wakiniambia kwamba kuna sababu za msingi tutawarejesha. Lakini kinyume na hivyo hatuna nafasi ya kuendelea nao hao watu. Maanake mimi wanasema hivi, BAKWATA tunashindwaje? Mfano msikitini linakuja agizo la kuchanga 200 200. Waumini wamegoma, kamati ya msikiti ni watu wangapi jamani kwa BAKWATA? Si 10. Maanake kama hao viongozi mmetii ile agizo, sitapatikana shilingi 2000. Maanake kuniambia shekhe hamna kabisa. Maanake na nyinyi viongozi mmefanyaje? Mmegoma. Sasa tunakulewa nini? Kwa hiyo tumetengua uteuzi wa shekhe wa kata ya Busisi na shekhe wa kata ya Kagunga. Shekhe wa kata ya Katunguru amefiwa, lakini tumetengua uteuzi wake. Nimepata fikra hapa kwamba kafiwa jana au leo, tuko pamoja. Hii miezi mitatu tungeziona 6,000 zake, au sio jamani? Tumemwonea mkutano mkuu, mmebariki au mjabariki? Kwa hiyo tumefuta shekhe, hauna kata tatu, leteni majina tutengue mashehe wa kata. Tunahesabu Sengerema kuna kata 10 ndio zina mashehe, na hiyo ni kata ya Sengerema, kata ya Kisiwani, Nyehunge, Nyakariro,
Sheikh, kuna taarifa hapa.
taarifa
Kagunga wametoa laki.
Alisahau katibu. Kagunga wametoa 100,000.
Kagunga.
Kagunga walitoa 100,000. Kwa hiyo shekhe wa kata
Kisha wakati Kagunga anarudi jamani. Tunatiki hapa 100,000. Hatuwezi kuendelea kuleana jamani, tumeamua sisi. Jamani, niko sawa au nimeenda spidi sana? Kwa hiyo fedha hizi leo tumeshampata Hussein Kapemba. Mzee Hussein Kapemba namjua. Mwenyekiti wa pili mnampendekeza ustadh pale.
Nimependekeza katibu wa Sengerema, wa nani, kata Sengerema, Musa.
Katibu nani? Anaitwa nani? Musa nani? Wajumbe mnasemaje? Musa Bakari kuwa mjumbe wa hospitali. Kapita. Mama, inua mkono wako, nimeuona hapa.
Nampendekeza mwenyekiti kata ya Nyakalilo Abdallah Juma.
Abdallah Juma ni nani?
Bwana Juma ni mwenyekiti wa kata ya Nyakalilo ila mtoto wake ni mgonjwa.
Wajumbe mnasemaje? Nyewe mnamjua zaidi kuliko mimi. Abdallah Juma, mwenyekiti wa kata ya Nyakalilo.
Namfahamu vizuri mimi mwenyekiti yule ni fundi wa ujenzi wa majumba.
Ndiyo.
Ndio fani yake. Nafikiri aliye mjumbe aliyempendekeza kampendekeza kwa fani hii. Yeye ni fundi mzuri na anajenga.
Kwa anaweza kutusaidia. Haya, Abdallah Juma. Haya, mwenyekiti wa halmashauri, we na shekhe mnaachiwa nafasi hizo tatu kufikiria katika mji, serikalini, halmashauri. Kama mnayo majina tutafurahi mkitupa kabisa tuondoke nayo. Tunataka mama mmoja, mwanamke mmoja aingie kwenye kamati ya ujenzi wa hospitali. Mpendekezeni mnayemuona anafaa, kwa sababu wao macho yao mapana zaidi. Wanaweza wakaona hata ndani ya viongozi hapa, ndani ya wazee hapa, wakaona hawa wawemo, kwa sababu wanaujua mji, wanaijua wilaya, lakini wanapenya huko serikalini. Tusiwaache vijana wetu wa Kiislamu walioko huko serikalini. Kwa upande wa wanawake mnamchagua nani kwa kwenye kamati ya hospitali? Mama Kuru anaitwa nani jina lake?
Mama Kudra.
Mama Kudra.
Unataja Mama Kudra.
Jina lake nani jamani? Akizikwa hawezi kuzikwa kwa Mama Kudra.
Mimi hapa Hassan Kabeke naitwa Baba Tahiri. Lakini hawezi kwenda pale Allahumma ghfirlahu Baba Tahiri. Wanasema Hassan Musa Anzuruni Wilonja Vitukenja Ntenja Losoe. Ndio ataniita hivyo.
Labda shehe, wakati bado anataja hilo, nilikuwa na hoji kwa kina mama waongeze wao wawili, kwa sababu hata anaweza kawa na kikao asipite
Ah, tupeni kina mama wawili.
Wakati wanajadili mpendekeze Dr.
Ndiyo.
Nassor tuliwahi kuwa naye kwenye kamati hii.
DR Nasor tunamuingiza hapa. Mama Kudra unaitwa nani mama yangu? Fatma? Fatma Abdallah.
Mimi napendekeza mmoja,
Fatma, kina mama pendekezeni kina mama wa pili.
Mama Juma nampendekeza,
Wa wapi? Yuko wapi?
yupo hapo,
Mama Juma anaitwa nani? Jina lake?
jina lake.
Mariam nani? Mariam Deus. Hawa ni kamati ya hospitali. Mwenyekiti, tunakudai watu wawili, utaendelea kutafakari wewe na shekhe, mtaona nani aingie kwenye kamati ya hospitali. Tunaenda wajumbe wa mkutano huu, mnaridhia iundwe ifunguliwe akaunti ya hospitali? Wajumbe, mnaridhia ifunguliwe akaunti ya hospitali? Wangapi wanaoridhia? Asanteni sana. Kwa kuwa mnaridhia iundwe akaunti, lazima iwe na tia saini, na wanatakiwa wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Upande wa wanaume pendekezeni wawili, watia saini wawili wanaume.
Sheikh Hussein, Imamu wa Nyakukaba.
Sheikh Hussein
Imamu wa Nyakukaba.
mkono kule, Mustafa mkono pale. Mustafa anachukua namba ya kwanza. Mustafa nani? Mustafa yuko wapi? Naomba asimame. Mustafa Mabiti asimame. Takbir. Mustafa Mabiti ni mtia saini wa akaunti ya hospitali. Twende wa pili.
Sheikh Hussein.
Hussein nani?
Mohamed.
Hussein Mohamed. Wajumbe mnasemaje? Anaenda kutunza hela zetu hizo. Sawa? Tumempitisha Hussein Mohamed.
Ndio.
Ehe, tunaenda mwanamke sasa. Wanaume tafadhali nyamazeni, wanawake wapendekezi. Tunataka wanawake wawili watia saini. Tunampendekeza nani? Zawadi Yusufu. Mnasemaje jamani? Zawadi Yusufu, naomba asimame. Anaenda kutunza hela zetu huyo. Zawadi Yusufu. Asante mama. Mwingine tunampendekeza wa pili. Wa pili, mwanamama wa pili. Mwanamama wa pili. Siwema nani? Amekubalika Siwema? Jamani, Siwema mnamkubali? Siwema mnamkubali kina mama? Yuko wapi? Asimame Siwema. Siwema nani? Hussein. Takbir. Hawa ndio signatory. Wa kwanza Bwana Mustafa Mabiti, wa pili Hussein Muhammad, wa tatu Zawadi Yusufu, wa nne Siwema Hussein. Manake hawa pia wanaingia kwenye kamati ile ya hospitali. Kwa sababu gani? Hawa kama hawamo watajuaje hicho kinachotakiwa? Ni fedha gani zinatakiwa zitoke, zikanunue kitu gani? Tumefanya hivi tusije tukasema tena hii kamati imeshikwa sana na viongozi wa wilaya, kwa sababu sisi viongozi huko wa wilaya wa mkoa wakati mwingine tunasema sema vibaya. Sasa kwa maana ya kuonyesha umma hiyo transparent, wazi, fedha zishikiliwe na watu wengine, japokuwa kiutaratibu hizi kamati tunazoziunda zinasimamiwa na halmashauri ya wilaya, Zinasimamiwa, naomba ieleweke vizuri hapo, zinasimamiwa na halmashauri ya wilaya, zinasimamiwa na shekhe wa wilaya, zinasimamiwa na baraza la mashehe wilaya, zinasimamiwa na uongozi wa wilaya. Lakini Bwana Mustafa Mabiti, Bwana Hussein Muhammad, Bwana Bi Zawadi Yusufu, Bi Siwema Hussein, tutakuona waajabu eti kwa sababu ni halmashauri imekwambia toa 200,000 tukazile. Utaitwa sabini kubali kwa sababu waliosema ni shehe. Tutakuona Muislamu dhaifu sana. Kwa sababu waliosema ni mwenyekiti, tutakuona Muislamu dhaifu. Kwa sababu waliosema ni mwenyekiti wa JUAKITA kina mama, tutakuona Muislamu dhaifu. Kwa sababu waliosema ni shehe wa mkoa, tutakuona Muislamu dhaifu. Kwa sababu hizi fedha ni 500 500 za Waislamu wanataka hospitali hata kama ni kwa miaka 10. Msoleni Mtume. Kwa hiyo haya ndio ilifanya nifunge safari nije tukubaliane hapa. Na sasa tunaingia hatua ya pili, tunachanga hela za akaunti. Yaani hatusogei mbele, tunamalizia kabisa hichi kipengele. Tumeshapata wenye viti. Eneo naamini hatuna sababu ya kutafuta eneo. Eneo ni hapa, tumeshaanza. Si ndio hivyo wazee? Au mna tofauti? Eneo liko hapa, ujenzi unaendelea. Tunataka sasa hizi 400,000, 400,000 na ngapi hizi? 465,000. Sasa zikabidhiwe kamati, ziwekwe benki. Katibu wa wilaya uandike leo muhtasari, Jumatatu fedha hizi zikafunguliwe akaunti, ziwe pale. Kamati hii ya hospitali ikutane mara moja haraka sana, iweze kuona sasa inaanzia wapi, chini ya mwenyekiti ambaye ni msimamizi wetu wa kazi zote za baraza, chini ya shekhe wetu ambaye ndio kiongozi mkuu, chini ya katibu wetu wa wilaya ambaye ndio mtendaji mkuu, chini ya halmashauri ambaye ndio chombo chenye kusimamia utawala na fedha, chini ya baraza la mashehe ambaye ndio linasimamia nidhamu ya dini katika wilaya. Tuko pamoja ndugu? Sasa naomba tunaanza kutoa.